Do you mean backfire? Badala ya mother-in-law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Hebu acha mchezo, mtoto
Wapi?
Alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta alikufa juu ya pneumonia.
wapi? Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta,
nunuliwa.
lakini sio mimi niliua mtoto.
Mai, mai, we, mai, we, mai, mai.
Siwezi kuua my own blood. Siwezi. Mbona?
Kuwa chairlady unapelekanga watu kwa waganga?
Hapana, hata sijui huko, hata sijawahi. Na isitoshe Mama Blessing kama mtoto wangu na ile miaka niko nayo naweza peleka Mama Blessing huko?
Si tunaweza, ushampeleka already and whatever happened isha happen.
Sikumpeleka.
Yeye alisema ni wewe ulimintroduce kwa, alikuja akakwambia ako na shida. Kamwambia kuna shida zingine hata maombi isikizangi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, good morning, good afternoon, whichever time you're watching. Hapa ni kwa Suzy Vibes kama kawaida. Tunakujanga na vibes all the way kutoka mashinani, towns hadi nyumbani. So today, before we continue, kindly, if una watch hii video, subscribe, comment and share ndio iweze kufikia many people as possible. Si ndio? Unajua siku hizi kwanza mna watch video and you're not liking the video. Why? Ukiwatch kitu na kufurahisha, hit hiyo button tu iko hapo. Unafinya hii kitu inakaa hii kidole yangu, you like and then you share to your friends. At least pia wao waone ile kazi yenye tunafanya. And right now siko kwa street, niko mafichoni cause kuna case ambayo tunafuatilia ya Pastor David ama Baba Blessing na Mama Blessing. So jana tulikuwa na wao and the pastor had requested that angetaka kujua huyu chairlady mwenye alipeleka bibi yangu mahali pengine ni nani, ningetaka kumjua cause pia tumpe nafasi tusikie her side of the story. Before we proceed, leo tuko na mama. Najua mmekuwa mkimngojea sana, but finally ako hapa. Mam, karibu kwa studio zetu. Najua tuko kwa studio but hapa tunaitanga studio zetu kwa mafichoni yetu. Karibu. Before we proceed, tuna record pale. Sitaki kuwe na wasiwasi, mbona mnani record nini nini. So I was the one who called you. Nikakwambia ningetaka kukuwa na wewe na wakati tuongee 1 2 3, kuna mambo ambayo ningetaka kujua kutoka kwako. Unaweza jiintroduce kwa watu wenye wanatuwatch nyumbani?
Mimi ni chairlady wa kanisa na kwa majina naitwa Catherine.
Catherine ama mama nani? Najua mimi siwezi kuita Catherine. Kama uko na watoto tuambie tukuite mama nani?
Mama Sharon.
Mama Sharon. Okay, so Mama Sharon, mimi ndo nilikupigia simu na thanks for your time vile umemanage kufika hapa. Najua unajiuliza mimi ni nani? Mbona unanipigia huku? Mbona mnanirecord? Hakuna shida kubwa but shida bado iko. Mama Sharon, ningetaka kujua background kidogo. Nimesikia wewe ni cheerleader. Cheerleader, unafanyanga kazi gani kwa hiyo church ya Baba Blessing ama Pastor David? Unafanyanga kazi gani like a cheerleader?
Mimi ndiye chairlady, mimi ndiye naangaliaga wamama tukienda fellowship, mimi nakuwa nafuatilia, naenda na wao hivyo.
Oh, so ni kama we kiongozi wa wanawake. Okay. And hii familia unaijua, umeijua for how long since the day uliwapatana na umewajua for how long?
Hii familia nimeijua kama miaka 4 hivyo, miaka 4.
4 years. Okay. Na mlipatana aje the first time kuwajua? Uliwajua through what?
Tulijuania kwa kanisa, Kwenye nilikuwa nimetoka, kwenye nilihamia, ndio nilienda kwa hiyo kanisa yao, tukapatania huko, tukajuania huko. Kutoka hapo tumekuwa tumeenda safari moja na wao.
Wow.
Wakiwa marafiki kama watoto wangu, kwa sababu ni wadogo, niko na miaka mingi, ni kama watoto wangu.
Oh, ni kama watoto wako. Okay. Na wewe ukiangalia hii familia ni watu wa aina gani? According to wewe ukiwaangalia unaona ni watu wanakaje? Mama Blessing na Baba Blessing kama like couple ni watu wa aina gani? Apart from kukua pastor na wife.
Naona wakiwa watu wazuri, wanakaa kama bibi na bwana. Sijawahi ona wakifurutana.
Okay.
Kwa kanisa ninaona wakiwa wazuri. Hata ukipatana na Mama Blessing peke yake ako sawa, ukipatana na mzee ako sawa, sionagi shida kwao.
Okay. Nikikusikiza ma'am, kukaa na watu for 4 to 5 years, you know them in and out, si ndio? But sasa kuna issue yenye ilitokea jana na hiyo issue ndio imefanya ufike hapa leo. Hata Baba Blessing kufika anafika pia yeye. Kuna mambo ambayo tuliona kwa simu yako, kwa simu ya Mama Blessing ambayo si mambo mazuri. Nimesikia unaitwa Mama Sharon, kumaanisha uko na familia. How many kids do you have? Uko na watoto wangapi?
Niko na watatu.
3 kids. Kuna mzee?
Niko na yeye kabisa.
Mko vizuri wote? Okay. So wewe unaelewa chenye Mama Blessing anaweza kuwa anapitia wakiwa na Baba Blessing juu uko kwa ndoa, si ndio? So apart from you kukua cheerleader, ni kazi gani ingine huwa unafanya? Wachana mambo tu ya kanisa, mambo gani ingine huwa unafanya? Ama biashara gani zingine huwa unafanya?
Saa zingine nauzaga majani, saa zingine viazi tamu.
Oh.
Nikipata kibarua, nikitoa kibarua naenda hivyo.
Okay, oh, so wewe at least unajituma, utegemee ati pale mimi nikiwa cheerleader sifai kuuza majani. Oh, so in short kuna kazi zenye huwa unafanya, si ndio? Hakuna kazi ingine mama unafanyanga? Juu wacha tu nikwambie tu kweli, the reason as to why you're here. Kwa simu ya Mama Blessing tulipata kuna mahali ulimpeleka. Ni wapi hapo ulikuwa umempeleka?
Kaa wapi?
Somewhere apart from si mambo ya fellowship ama mambo ya kanisa, kuna very special place yenye ulimpeleka. Ni wapi?
Mimi na Mama Blessing.
Kuna message tulipata, kuna mahali mlikuwa mmeenda a very special place yenye watu wengi hawaendangi, but nyinyi mlifika hapo. Ni wapi hapo ulikuwa umempeleka?
Kuna?
Hakuna?
Hakuna.
Ama sio wewe?
Pengine sio mimi.
Okay, inaweza kuwa si wewe but inaweza kuwa bado ni wewe. So Chairlady, ukaweza kumbuka vizuri the last born mtoto wa kina Mama Blessing John, unaweza kumbuka kifo chake? How the kid alipass, the journey. Kuna kitu yote unaweza kumbuka kuhusu hiyo journey yao?
Kuna wakati Mama Blessing alikuwa ananipigia simu, ananiambia katoto ni kagonjwa. Sasa sisi ninamwambia tuombe. Na tena akienda hospitali tunafuatana na yeye, tunapeleka mtoto hospitali na tunarudi. Sasa mahali mbali tumeshaenda na yeye ni hospitali.
Ni hospitali. So mlikuwa mnaenda naye hospitali mnaomba, but Mungu alifanya mambo yake, si ndio? Akaona ni vyema akapumzika, apumzike. So Mama Sharon, kwa message zilisema ulipeleka Mama Blessing kwa mchawi, na si tu kumpeleka, you are the one mwenye ulimpea idea mwende kwa mganga. Is it true? Juu yeye hivyo ndo alisema jana hapa, akasema mimi Suzy Chairlady ni aliniintroduce kwa hii mambo. Wewe Mama Sharon, apart from kuwa cheerleader, unapelekanga watu kwa waganga?
Hapana, hata sijui huko, hata sijawahi. Na isitoshe Mama Blessing kama mtoto wangu na ile miaka niko nayo, naweza peleka Mama Blessing huko?
Si tunaweza, ushampeleka already and whatever happened isha happen.
Sikumpeleka.
Yeye alisema ni wewe ulimintroduce kwa, alikuja akakwambia ako na shida.
Ukamwambia kuna shida zingine hata maombi isikizangi. Okay? Ukampeleka kwa mganga. Na time mlienda kwa mganga kuna dawa mlipewa. So John hakukufa natural death. Mwache kusema ni pneumonia, ni hizo uganga zenye mlienda huko. Mimi nataka tu utuambie mbele ya kamera. Wewe kama chairlady kazi yako ni kupeleka watu kwa waganga?
Hapa sijawahi peleka huko, na daktari mwenyewe si alifanya postmortem na akaona John amekufa kwa pneumonia.
Ilisemekana ni pneumonia, but mama alikuja baadaye akaconfess akasema ni hiyo dawa, sio pneumonia. Na you knew the cause of the death. Ni vile tu hamngetuambia. So ukweli uko wazi. Mimi nimesema kwanza let me talk to you, uniambie. Sitaki tusikie si wewe chairlady una fellowship na kina Mama Blessing the same church. Mnaenda church moja na wao? So ni wewe chairlady wao. Wewe ndio mpelekanaji wa kwa waganga. Si ndio?
Hapana, si mimi.
Usiseme hapana ati juu Mama Blessing ako hapa. Evidence iko kwa simu. Na mimi sitaki pastor afike hapa ikue ati oh mnaekela mama kanisa. Hapana. Yeye aliniambia Suzy, hebu kwanza ongea na chairlady juu mimi mtu mwenye huwa tuna worship na yeye na tunaomba pamoja. Hiyo kitu imemkwaza sana first of all kusikia ni anapelekana kwa waganga. Unaweza kumbuka siku yenye mlipelekana mlienda kwa mganga? Cause you are even planning the next week kuenda kuchukua hizo madawa.
Hakuna mahali tumeenda na Mama Blessing. Hata mahali nilimwambia tuende ni kwa kanisa tukaombe.
Hapo tu ndio mlienda.
Lakini kwa mganga hapana.
Hamkuenda?
Hapana. Hapana.
So what do we do? Cause pastor alisema Mrs. Huyu mtu alienda kwa mchawi na iko hivi na hivi. So you didn't go kwa mchawi. Unataka kusema hizo vitu Mama Blessing alisema si wewe?
Hapana, hata siwezi. Hapana, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi.
Jia alisema ni chairlady. Na ndio maana umesikia nimekuuliza kama ni chairlady na ukasema ni wewe. So ulipeleka kwa mganga?
Hapana.
Hakuja akakwambia kuna shida, ukampea solution?
Hapana, shida yenye aliniambia ni katoto nikagonjwa, namwambia tufunge tuombe, kumpeleka hospitali, lakini mambo ya mganga hapana.
Haujaienda huko?
Hapana.
Okay, ushaienda siku moja, tunaweza kuforgive kama ushaienda. Unajua unaweza kosa ni si kosa, kosa ni kurudia. Kama ushaienda siku moja unafaa tuambie nimeienda sikufurahishwa na vile mganga alinitisha sijui hivi na hivi.
Mimi sijawahi enda huko, hata sijui ni wapi. Na kulingana na pale nimefika kikanisa, siwezi hata taka kujua.
So umesema si wewe, Mama Blessing anakuwekelea.
Pengine.
Unajua namba yako niko nayo sasa, nashangaa juu ni wewe tumeongea na wewe na hizo message tuliangalia tukaona ni wewe umetumia.
Sio mimi.
How comes it's not you?
Sio mimi. Sio mimi. Mi mambo yangu na Mama Blessing ni kanisa. Kwa kanisa. Maombi, ushirika. Sasa huku kwingine
Huko kwingine hujui.
mimi sijui.
Umesema hujui na Mama Blessing anakuwekelea. Mi sikujui, hunijui, si ndio? So the only people mwenye mnajuana ni kina pastor and the wife, but we want justice. Cause there is no way nyinyi mtakuwa mnachukua sheria mkononi ati mnaenda kwa mganga. It's not fair. At all, at all.
Hakuna mahali tulienda kwa mganga na yeye. Hakuna. Ama pengine alisema cha mwingine isipokuwa mimi.
Okay, kanisa mko chairlady wangapi?
Si ni mimi tu.
Then it's you.
Hapana. Sio mimi.
Unajua ile kitu ya kushangaza ni pastor alisema ya kwamba nyinyi unamuombeanga sana sana, wewe ni top notch.
Sana.
But shida ni wewe ndio unamkula kinyuma nyuma. Hatujui ni watoto wangapi umeua, hatujui umepeleka mama wangapi. Mama Blessing alikuwa wa kwanza. Sijui nitakuja hiyo kanisa yenu ni wasanitizer wa mama wote. Wenye unasema wewe ndio unawaongoza. Tujue ni wangapi wenye umepeleka. I'm not accusing you, but mimi naongea facts. So it's not you.
Hapana, sio mimi. Sio mimi. Kwa sababu hata kwa Bible tunasomaga mambo ya upendo, kupendana. Kwa nini nipeleke Mama Blessing huko nikiwa najua mambo ya upendo?
Unajua umesema wewe ni kama mama yake, so it means kuna relationship yenye mnakuanga na yeye. Ni mtu anaweza kuja kufungukia roho akwambie mambo yenye anapitia.
Hata akiniambia yenye napitia, si kumpeleka huko. Si nikamwambia hata mimi yenye nimepitia ndio nifike hapo nimefika, na yeye avumilie yake. Lakini huko siwezi.
Lakini si ungemwambia mkae chini muombe, bibi Mungu angesikiza. Mbona umwambie solution ni kwa mganga?
Kwa mganga sio mimi. Pengine alienda na mtu mwingine akaona ni mimi, aseme mimi.
Si eti akasema ni wewe, ni message zilisema ni wewe na namba ya simu ni yako. Ama hiyo namba si yako yenye nimekupigia nayo, si ni yako?
Ni yangu.
Mbona una deny? Unajua mimi kama mimi hufai kunidanganya anything. Juu mimi sikujui. Na siwezi kupeleka anywhere.
Mimi
Kina Mama Blessing ndio wanakujua na nyinyi huwa mna fellowship pamoja. Si ndio? Kama wewe ni mzazi, mbona ungemwambia mkae chini muombe? Unajua kuna point nafikanga mnaongeza watu wengine, muombe kama kanisa.
Hivyo tulikuwa tunaomba na yeye. Sisi hata tunajifuga tunaomba. Nimekwambia katoto kakigojeka nanipigia. Namwambia sasa hapa ni maombi. Ikiwa ni hospitali nafuatana na yeye, tunapeleka mtoto hospitali.
Mnaenda na yeye, wazazi wake kwani wako mbali? Mbona ikuwe ni chairlady? Mbona ikuwe ni wewe asiite watu wa kwao? Si ni kumaanisha kuna jeda ulikuwa nayo. Bwana yako kwanza anajua kazi yenye unafanyanga?
Kwa kanisa.
Anajua wewe ni chairlady, anajua unapeleka watu kwa wachawi.
Sipelekagi watu kwa wachawi. Mimi napelekaga watu kwa kanisa.
Watu kwa kanisa.
Tunaendaga fellowship. Saa nyingine tunaenda huko kufagia kanisa, kuosha hivyo hivyo. Lakini mambo ya waganga mi sijui. Hiyo sijui.
It's okay kama hujui, hata mimi sijui. Wacha pastor akuje. Maybe akifika utamwambia ukweli juu yeye alisema nataka tu kuona huyu chairlady ni nani. So mpaka najiuliza kwani mko chairlady wangapi? So Jesse niitie pastor.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.